Ajili ya siku na saa kama hii. Basi andaa mioyo yetu pia kwa ajili ya neno lako. Tumie kadiri ulivyokusudia leo kama chombo cha kuweza kubariki watu wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Peperusha bendera ya Yesu. Praise the Lord. Kabla ni hubiri, nimetembea na kijana yangu. Ningependa kuje kusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Stephen Ibrahim, na mbarikiwe wote.
Wa 50 hadi 52. Niwasalimu wote kwa jina la Yesu wa mjambo. Kitabu ni cha Mwanzo, mlango ni wa 41, mstari ni wa 50 kufika 52. Salimia jirani yako, mwambie karibu katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie changamka. Praise the Lord. Mwambie ni Mwanzo 41 50 hadi 52. Neno linasema hivi: kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa wa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamwita jina lake Efraimu, maana alisema, amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Neno la Yesu libarikiwe. Kwa utangulizi, ile pastor amesema, ninaitwa Aswa Jotham Omukoya. Hapo umewahi jina kama hilo tangu wazaliwe? Umewahi sikia jina Aswa Amukoye Jotham? Wewe umesikia wapi? Eh? Huyo ndiye amesikia. Umesikia wapi? Wengine wote hawajawahi lisikia tangu wazaliwe. Praise the Lord. Angapi wamewahi niona? Si sahi, umewahi niona? Very good. Huyo amewahi niona, huyo amewahi niona. Umewahi niona wapi? Nasema sio sahi, umewahi niona kabla ya leo. Hapa hapa. Very good. Nikifanya nini? Yesu asifiwe. Nafikiri nimewahi kuja hapa miaka ile ya zamani kidogo, mkiwa na kanisa ya mabati, si ndio? Nikahubiri, tukaenda kubatiza watu kwa swimming pool, nikabatiza. So kuna watoto nilibatiza hapa. Praise the Lord. Lakini leo nimekuja kuhubiri tu. Pengine mtu akiokoka tunaweza batiza. Bwana asifiwe sana. Nilihubiri wilaya hii miaka 8 iliyopita, 8 years ago. Tulikuwa na pastor tu hapa, alitoka Dandora, si ndio? Ukija huko ng'ambo, naitwa Gataka. Nikamwacha huku, nikaenda nyumbani kinyume na watu wengine. Nilitaka kwenda nyumbani kwa sababu huduma yangu hapa ilikwisha. Praise the Lord. Mimi nilitaka kwenda nyumbani, mimi sikupelekwa, si ndio? Niliambia mkubwa pamoja na wasia, huduma yangu ya hapa Nairobi imekwisha, nataka kwenda wapi? Mkubwa ya hapa akanibembeleza, nikamwambia nahisi imeisha, na nikaenda nyumbani. Na nyumbani mimi ni msafi ama nichakaa? Bwana Yesu asifiwe. Na nilipofika nyumbani, Roho wa Mungu akaguza. Nyumbani kwenye nilienda si kwetu, kwetu ni Majengo, lakini nilipelekwa Skimu. Skimu nilienda kuhubiri, Huko baada ya miaka 3 Yesu akaguza mioyo ya 60, wakanichagua kuwa overseer, kitu singepewa hapa hata nifanye aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaona ungenipea kura? So Mungu si alikuwa amenituma nyumbani. Yes. Nyumbani tunafanya huko huduma, hata mshirika yenu ambaye ni mama district, kuna huduma huwa tunafanya nayo huko nyumbani. Kama umewahi sikia huduma ya wajane, huduma ya Dorcas Ministry. Nafikiri Kenya mzima ni mimi nimeanzisha wilaya kwa wilaya Kenya mzima. Inaweza kuwa kwa assemblies, lakini kwa wilaya ya Kenya mzima iko kule Mabusi. So utakapotaka msaada, maana msaada zinatokanga tu kwa Nairobi, I will talk to your pastor na nitapata msaada. Juzi mwisho tulikuwa na conference ya wajane yenye mama district, mama yenu aliwahubiria 350. Sasa hii tuna host 350 widows. Widows si wa PAG peke yake. This year tulikuwa na widows from other churches 60. Sasa widows ya PAG walikuwa ngapi? 290. Unajua wengine walikuwa absent. Nini na widows wenye walikuja, we had two widow. Wanaume wanaitwaje? Widow, si ndio? Tulikuwa na widow wawili na widows. Sasa subtract 288. So tuko na widows mabusi wa mama 288 kabla hujaweka wale hawakukuja. So widows are many. Praise the Lord. Lakini Mungu ametusaidia tunawafikia. So kama utakuwa na moyo, kama kuna dini ambayo inabariki maisha ya mwanadamu ni hiyo. Hiyo ndio ilinifanya nikawa overseer. Praise the Lord. Maana nilikuwa nafanya conference ya widows kwa assembly level na makanisa zingine zinakuja. Na kutoka hapo Mungu akanihurumia, akaona huyu mhubiri anajali wajane, wache nimuongeze cheo kidogo, nikawekwa overseer. Huruma ya wajane. Bwana asifiwe sana. Huruma ya wajane inaweza bariki maisha yako na nyumba yako, maana Biblia inasema hiyo ndiyo dini iliyo safi. Bwana asifiwe. Sikuja kuhubiri hayo, nimekuja kuhubiri Yesu. Asante Reverend kwa kunipa nafasi ya kuhubiri. Ni ngumu sana kutoka huko ushago, hata wale wenye tulikuwa nao Nairobi, kukuambia kuja uhubiri kwetu. One, Kiswahili iliharibika, ni Kiswahili ya Kimaragoli na hii ni muji. Bwana asifiwe sana. Two, kazi zinakuwa mingi, so si rahisi. Nimekuinulia pasta. Nimewahi kuambia wengine, wewe sijawahi kuambia, nimewahi tu kukupigia simu kukusalimia na ukasema uko wapi. Nimewahi kuambia wengine nakuja Nairobi. Naweza tembelea wewe? Oh, pastor, wacha nitakupanga leo uko na kazi na hakuna siku anakupanga. Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kuhusu breakthrough. Breakthrough kwa Kiswahili ni nini? Eh? Kupenya ama upenyo? Upenyo. Sijasikia vizuri. Upenyo ama kupenya? Mimi nitaibadilisha kidogo, nitaongeza kitu juu. Nitaita upenyezo. Praise the Lord. Nitaita nini? Hata kama ni Kiswahili mbaya, hiyo ndio tunaongeanga huko ushago. Upenyezo. Bwana asifiwe. Upenyezo ni nini? Hapa nitahubiri kuuliza maswali, mnisamehe.
Maana nimeona youth ni wengi na youth lazima waulizwe maswali. Upenyezo ni nini? Ama eh? Mzee huyu anajibu na nilikuwa nataka youth wajibu. Ama wewe ni youth? Anasema kupata njia, si ndio? Kupata njia ni kumaanisha ilikuwa imepotea. Eh? Okay. Ni kama kulikuwa na nini? Alafu wewe unaenda kizuizi kiko, si ndio? Praise the Lord. Lakini unajifinyilia kwa hicho kizuizi, si ndio? Mpaka unapita. Praise the Lord. Huwa wanasema, unajua hili dirisha mtu anaweza pita. Anaweza pita. Na sijui bila anaweza pita. Lakini anaweza huwa nasikia ati kichwa ikipita ati mwili itapita. Maanisha kichwa ndio kitu ngumu kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukipita pale lazima umefanya kazi, sio? In other words, kupenya, unapenya mahali ambapo it is like impossible, si ndio? Bwana asifiwe sana. Ni kama mahali hapawezekani, si ndio? Lakini Mungu anakusaidia hadi unapita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine watu husema ameponea chupuchupu. Yaani you are almost going, sio? Lakini Mungu amekusaidia umepita ndani. Peperusha bendera ya Yesu, sema amen. Unapata kitu, unajaribu kupata. Nataka uelewe jambo hili. Yaani kupenya ni mahali ambapo watu hawapitangi. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka siku moja nikija Nairobi, nilianza kuhubiri zamani kidogo yetu, kila mtu ana zamani yake. Yetu nilianza kuhubiri yangu zamani. So nilikuja Nairobi uhamisho. Mimi sikufanya kazi hapa. Mimi nililetwe transfer hapa mwaka wa 2000 tarehe 20 mwezi wa 4. Hiyo ndio sisahau kwa sababu it was my first time to step to Nairobi. Because sijai kanyaga Nairobi. Na nikija nilikuja kama mwinjilisti na at Kariobangi district. Kulikuwa na Kariobangi, kuna mahali panaitwa Kayole. Pastor najua anajua. Kayole mwaka wa 2000 haungetembea usiku. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na vile pastor ametangaza revival, yaani uinjilisti ya Nairobi inaanzanga kama hiyo revival vile wamesema, inaanzanga 5:30, na kwa sababu wewe ni mwinjilisti moto huongeza. Praise the Lord. Inajiswaga mpaka saa 2. Sasa tukitoka tunaambiwa msipite hii njia, waliua mtu hapo. Ni mahali pabaya sana. Lakini unajua ili ufike the other side lazima upite hapo. Bwana asifiwe sana. So nilikuwa nawaambia ndio waliua mtu, si sisi. Waliua nani? Mtu.
Na sisi tutapita hapo, maana si sisi waliua na hawawezi ua sisi. Inaona watu, kuna mahali hatari ambapo unaona ya kwamba hauwezi pita, watu hawapitani, lakini Baba anakupitisha mahali hapo. Bwana asifiwe. Peperusha bendera ya Yesu, sema amen. Ujumbe ambao nimesoma unaongea kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu. Nitaulizako maswali, si niliwaambia hivyo? Yusufu alikuwa mtoto ya nani? Hapana, Yusufu yule alizaa Yesu. Yusufu mwenye nimesoma. Yusufu alikuwa mtoto wa Yakobo, na tutaenda hivyo mpaka tufike mwisho. Yakobo alikuwa mtoto ya nani? Na Isaka alikuwa mtoto ya nani? Na Abrahamu alikuwa mtoto ya nani? Na Tera alikuwa mtoto ya nani? Unafikanga hapo. Haleluya. Now, Tera akimzaa Abrahamu alimzaa tu kama mtoto watoto wengine, hakujua Mungu ataweka juu ya Abrahamu mafuta. Lakini Mungu akaja akamwambia Abrahamu, toka katika nchi hii uende kwa nchi nitakayokuonyesha, na katika hiyo nchi nitakufanya taifa kubwa. Bwana asifiwe. Ni wapi huko aliambiwa aende? Abrahamu alienda wapi? Alikuwa anatuma aende wapi? Eh? Hakuambiwa. Lakini sasa baadaye alipelekwa wapi? Alikuhamia wapi? Maana alitoka. Si Abrahamu alitoka? Lakini kuna mahali alikuhamia, sivyo? Katika safari za Abrahamu, acha tuachane na kwenye alienda. Katika safari za Abrahamu kuna mahali alifika, na sijui ni njaa ilimpeleka huko. Na alipofika mahali hapo, mfalme sijui alikuwa na mambo gani na mke wake, akamuuliza huyu ni nani? Abrahamu kwa kuogopa kukufa akasema huyu ni wapi huko? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoka pale alipoendelea Abrahamu alimzaa Isaac, si ndio? Na Isaac tena kuna mahali alienda, ilikuwa wapi? Akaulizwa huyu ni nani? Akasema huyu ni dada yangu, yaani Rebeka ni dada yake. Ni wapi? Ni mahali kwa Biblia utasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Nataka unipate vizuri. Kuna vitu ambavyo vinaweza zuia upenyezo, lakini Mungu akiwa amesema utapenya, utapenya. Wangapi wamewahi panda? Sisi skimu tunapanda. Hata saa hii tumepanda. Wangapi wamewahi lima wakapanda? Nini ulipanda? Eh? Eh? Ulipanda mahindi na terere, si ndio? Huko kwenu mkipanda mnapandaga mahindi inazaa mahindi. Wangapi wanapandaga mahindi inazaa mahindi? Sisi kwetu tunapandaga hindi inazaa mahindi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kila watu kuna vile wanapanda, si ndio? Lakini kwetu skimu hatupandangi mahindi. Hata uweke mahindi mbili kwa shimo, ile itatoka moja, alafu igrow na izae nyingi. Halo? Na wangapi wamewahi panda mahindi ikazaa maharagwe? Kile kitu mtu upanda hicho ndicho anafanya magari. Abrahamu alipanda Yaani alipanda uongo moja ikazaa uongo ngapi? Ya kwanza niwaambia, hii ni vile nafikiria, lazima iwe youth meeting today, vile nafikiria. Ya kwanza, uongo ya kwanza Abraham, Isaac alivuna, alidanganya akadanganywa. Hiyo yote inaitwa uongo. Isaac alidanganya akadanganya, si ndio? Maana alidanganya, huyu ni mke wangu ambaye anavuna kutoka kwa baba yake, na pia akadanganywa na mke wake na mtoto yake kwamba huyu ni Esau. Mtu amesema oh, uongo ama ukweli? Alafu Yakobo alipotoka, halo, Bwana Yesu asifiwe sana, akaenda kwa mjomba akataka kumuoa nani? Alitaka kuoa nani? Alivuna, alipewa nani? Alafu baadaye tena watoto wake wakauza nani? Alafu akamwambia amefanya namna gani? Akavuna mara. Bwana asifiwe sana. Now listen. Mke halali. Ujumbe yangu nitakuja kwa hiyo ujumbe yangu ya breakthrough, usijali kwamba nimepotea na kutengenezea msingi ambayo ilizuia breakthrough, lakini Mungu akaileta, si ndio? Mke halali wa Yakobo alikuwa nani? Sema na sauti, kama ni Lea inua mkono tupige kura. Na kama ni Raheli tuinue mkono, rudisha chini yako. Wewe sasa ni mbili. Kama ni Raheli inua mkono. Kama mke halali wa Yakobo ni Raheli inua mkono. Kama mke wa Yakobo halali ni Lea inua mkono. Nyinyi wote mmeanguka. Mke halali wa Yakobo ni Rachel. Huyo ndio mke alitaka. Bwana asifiwe sana. Akasukumiwa mke mwingine, si ndio? Ambaye ni Lea. Na swali lingine ni hili. Yakobo alikuwa na wake wangapi? Useme na sauti. Yakobo alikuwa na wake wangapi? Ungekuwa unaandika kwa sababu utaulizwa shule youth. Hakuwa na watoto, alikuwa na wake wangapi? Wangapi wanasema wawili? Nimeogopa kuinua mkono. So mtu amesema hapo wawili. Wangapi wanasema wawili? Sasa hao wengine mnasema alikuwa na ngapi? Very good. Lakini hao wengine walikuwa wapi? Wanaitwa concubines. Praise the Lord. Alikuwa na Lea, Rachel, Bilha na nani? Na nani? Sijui ni Zilpa, si ndio? Bwana asifiwe sana. Akazaa na hao wake wote. Ndio akazaa watoto 12. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mke alipenda, alimzalia mtoto ambaye anaitwa Yusufu, ambaye anaitwa Rachel. Si ndio mama wa Yusufu? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akiwa amezaliwa. Now my sermon today is breakthrough, and my subtopic is Joseph's breakthrough came after forgetting. Upenyezo wa Yusufu ulipatikana aliposahau. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alimzaa Yusufu na Mungu akaanza kumtumikia Yusufu. Ukisoma Biblia unasikia Yusufu aliota ndoto Alipokuwa katika ndoto, Mungu akamwonyesha. Alianza na gani? Aliota ndoto mbili. Gani ya kwanza? Halo? Kuna ingine ya hizo vitu reeds, zinaitwa reeds. Unajua mimi nimetoka Ushago. Ushago tunaziita miganda. Sijui huku mnahitaji miganda pia. Bwana Yesu asifiwe. Aziko huku. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitumie jina stocks. Okay? Aliota stocks zimezunguka yake zinainamia, si ndio? Ambazo zilikuwa ni za hawa watoto. Alafu baadaye pia akaota jua na mwezi na nini? Na nyota zimemzunguka zinamuinamia. Halo. Shida ya Yusufu ni kitu kimoja. Alifanya kila kitu tunafanya, tunaita huko kwetu kuombokela. Aliombokela akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoa yale Bwana anamuonyesha kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alisema kabla ya nini? Ya wakati. Lakini napenda Mungu kwa sababu ya kitu kimoja. Yale ambayo amesema, hata kama mwanadamu atazuia, Bwana atayatekeleza. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Yusufu baada ya kuota ndoto, aliposema, wandugu zake walikasirika moyoni mwao, na hata baba akamuuliza, unamaanisha mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia? Lakini napenda baba yake kwa kitu kimoja, aliuliza lakini akayaweka ndani ya moyo wake. Haleluya. Huko kwetu skimu, mtu akisema haleluya huwa wanajibu amen. Kwa leo tu mjibu hivyo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akayaweka ndani ya moyo wake, lakini hakujua ni nini kitatokea. Baba akamwambia Yusufu, nataka uende kwa ndugu zako, wameenda kuchunga kondoo, na unapoenda ubebe chakula hiki uwapelekee. Nimesema Mungu alimpa Yusufu upenyezo baada ya kusahau. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo umekwamilia, umekataa kusahau, vimekufinya, hauwezi penya. Pastor, do you know what? Kuna washirika wako hapa ambao walitoka nyumbani wakipiga nduru kwa sababu wamefukuzwa, na wangali wanaishi hapa na uchungu ya nyumbani mpaka hawakanyagi nyumbani. Peperusha bendera ya Yesu. Yusufu, jambo la kwanza alisahau the intimidation. Sema intimidation. Intimidation kwa Kiswahili ni nini? Alisahau kudunishwa, akasahau kudhalalishwa, akasahau kejeli za ndugu yake, ndugu zake. Ndugu zake walipomuona Yusufu akija kutoka kule juu, na imani ya kwamba walikuwa wanachunga kwa bonde, hata kama Biblia haijasema, lakini ninaona wakiona Yusufu akiteremka akienda anapeleka chakula. Unajua yeye amewabebea chakula, anaenda kuwalisha, lakini wao kule chini wameketi wanatengeneza kamati ya kumwangamiza, na yeye Yusufu anaendelea kuja.
Anateremka, wanasema, ona muotaji anakuja, akifika hapa we shall deal with him. Yusufu hana habari, yeye anaendelea. Alipofika pale, walipomuona amefika, wakasema tumekupata wewe, unasema tutakupigia magoti, hatuwezi kukupigia magoti. Kwa hivyo badala ya kukupigia magoti lazima tukumalize. Wakamshika wakamweka ndani ya shimo, lakini si ameni kwa hiyo. Praise the Lord. Maana ilikuwa uchungu. Wangapi wamewahi ona shimo hadi ni shimo? Najua nyinyi mnaishi Nairobi hamuonangi mashimo. Sisi kule nyumbani tunaona mashimo yaliyobaki. Shimo lililoachwa, walikuwa wanachimba choo alafu wakakosa kumaliza, alafu wakaliacha pale. Ama walikuwa wanachimba kisima wakakutana na jiwe na mwamba, wakaachana na kuchimba hiyo kisima. Katika hilo shimo watu hutupa takataka. Katika hilo shimo miiba ziko kule ushago kwetu, wanatupa ndani. Katika hilo shimo machupa zilizopasuka, walinunua soda wakafungua vibaya ikapasuka, wanatupa ndani ya hilo shimo. Katika hilo shimo kuna manyoka zinaishi ndani, lakini wana huyu Yusufu akashikwa akatupa ndani ya hilo shimo. Katika hiyo shimo watu wameweka takataka zote, hata zingine hatuwezi sema, lakini Yusufu anawekwa pale. Yusufu akiwa ndani ya hilo shimo anafikiria, nitafanya namna gani? Nitasonga wapi? Nitaendelea namna gani? Mmoja wa ndugu zake anamuonea huruma, anasema, ona wale watu wanakuja, tutoe ndugu yetu, afadhali tumuuze kuliko kummaliza. Haleluya! Nataka unipate vizuri. Bwana huweka mtu mwingine wakati wamekupangia njama ya kumalizika. Yesu anaweka mtu anayekutoa katika hayo mateso, anayekutoa katika hizo vifo, ili uwe mtu ambaye ataishi tena. Haleluya! Angalia mtu mwenye asemi amen, mwambie sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya! Biblia imesema ya kwamba Yusufu akiwa kule Misri akamzaa mtoto ambaye anaitwa Manase. Alipomzaa Manase, Biblia inasema ya kwamba akasema, Bwana amenisaulisha taabu zangu zote na nyumba ya baba yangu. Nina imani wakati alimzaa Manase, aliona ndugu zake wakimweka ndani ya shimo, aliona ndugu zake wakimuuza kule Misri, aliona ndugu zake wakimfanyia kejeli, na akasema, Bwana amenipa Manase, nimesahau hizo kejeli, nimesahau hayo mashimo, nimesahau hayo mateso, nimesahau yale ambayo nimepitia, lazima niendelee mbele kwa sababu Bwana amenikumbuka. Sema amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Wangapi hapa walioteswa na mandugu zao, walioteswa na dada zao, walioteswa na watu ambao wanaishi nao, wakafanyiwa dhihaka? Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kitu kimoja. Hata Yesu alifanyiwa dhihaka, lakini alipokuwa msalabani alisema, Baba uwasamehe kwa sababu ya hizo dhihaka wanazozifanya. Oh, Baba uwasamehe. Akasahau ile dhihaka alifanyiwa. Bwana asifiwe. Unajua Yesu, sijui kama mnajua, Yesu alianza kufanyiwa dhihaka hata kabla hajasulubishwa. Maana wakati alianza kuponya watu, watu walisema haka katoto kaseremala. Bwana Yesu asifiwe. Napenda Mungu kwa sababu ya kitu kimoja, huinua walio wanyonge. Kila mtu akianza kutoa ushuhuda yake hapa, ni wachache sana walitoka kwa royal family. Na 3/4 ya watu wenye wanatoka kwa royal family, because they get vya bwerere, They misuse. Skimu, wangapi wanatoka skimu? Very good. Wangapi ni wanunuzi wa skimu? Si ati wamenunua kwa wale waliwapata huko. Oh, nyinyi na wale wengine wanatoka skimu ni waolewa, si ndio? Maana hawakununua shamba, waliolewa skimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine ni watoto ya watu waliowapata skimu. Skimu yangu si yenu. Skimu yangu watu waliopewa mashamba skimu. Skimu yangu wameuza yote. Skimu yangu ni vizuri wameuza kwa sababu hawangeuza hatungepata. Pigia hao makofi. Lakini la ajabu ni kwamba hawana shamba. Hao watu walipofika skimu walipata ng'ombe ya bure. Walikuwa wanakamua maziwa ikimwagika kwa barabara. Walipata nyumba ya mzungu, wengine wao waliingia kwa nyumba ya mzungu, wangali tu kwa nyumba ya mzungu mpaka saa hii. Watu wameenda skimu ndio wamejenga. Watu wameenda skimu ndio wamenunua mang'ombe. Watu wameenda skimu ndio si ati wamejenga tu, wamejenga nyumba nzuri. Hao walibaki skimu wakisema ukijenga nyumba nzuri utarudi. Bwana asifiwe sana. Yesu akitoka kwa nyumba seremala alikuja na akatuokoa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu akitoka kwa nyumba ya Yakobo akifanyiwa mzaha, Biblia inasema unaposonga mbele niruke kidogo, aliokoa jamii yote ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Hapana kasirika na mahali ambapo kile kitu utafanya ni sahau uchungu ulio ndani. Hebu niwaambie ushuhuda kidogo, alafu niwaambie jambo la pili. Mimi nilizaliwa na pastor. Baba yangu alikuwa pastor. Kwetu ni Givone. Wangapi wanajua Givone? Na wangapi wamewahi enda Givone? Givone kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Reverend Joash Amkoya. Wangapi wanamjua? Ndio baba yangu. Mimi ni mtoto yake. Unajua kwetu? Kwetu baba yangu alizaliwa vibaya. Wangapi walizaliwa vibaya kama baba yangu? Yaani alizaliwa vibaya hivi. Mama yake alifiwa na bwana, na baba yake akafiwa na bibi. Baba yake akatoka kwake akaolewa kwa kina shosho akazaa baba. Sasa yeye kurudi sasa apewe shamba huku kwa kina Guga, wandugu za Guga wanasema hakuna wandugu za baba yangu wanasema hakuna shamba yako hapa, iko kule kule kwa wandugu Batia. Wale wandugu wako na baba yao, lakini shosho ni mmoja, na hao wako na mama yao, lakini Guga ni mmoja. Sasa yeye ako katikati, huwezi pewa shamba huko na huku upewi. Si alizaliwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sisi kwa bahati mbaya ama nzuri, watu wakaja wakamwambia wacha apewe shamba huko mtoni, akufie huko. Ukoo ikaamurisha. So tukapewa shamba mtoni. Tulipopewa shamba mtoni, Baba alianza kutuzaa. Tulizaliwa watu 12. Tunashinda hizo boma zote. Huku juu hakuna mtu ako na watoto 12 na huku hakuna mwenye ako na watoto 12. Lakini la ajabu ni kwamba 12 wote walisoma mpaka, unajua siku zenye sisi tumesoma ukifika form 4 umejaribu. Ukisoma ufike form 4 ulisoma, si ndio? Na sasa tukajiendeleza wenyewe. Kama mimi Yesu alinisongesha kidogo, nilijiendeleza. Si baba aliniendeleza. Praise the Lord. Na saa hii ukitaka boma lenye liko na gari ni la yule maskini aliyetupwa mtoni. Boma lenye liko na permanent house ni hilo. Boma lenye liko na watu walionunua wakahama ni hilo. Praise the Lord. Nataka unisikilize vizuri. Wacha kukumbuka madharau uliotendewa, maana Baba ako tayari kukusongesha hatua nyingine. Jambo la pili, alisahau the betrayal from his brothers. Alisahau kusalitiwa kwa ndugu zake. Ndugu zake walimsaliti Yusufu. Walimsaliti wapi? Kusaliti ni nini kwa Kiingereza? Betrayal. Na kwa hiyo lugha yenu? Kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Walichukua Yusufu wakamsaliti kwa Misri. Na wakarudi kwa baba yao wakawaambia Yusufu amefariki. Yusufu alipofika kule Misri akapitia mchujo wa mateso. Yusufu alipozaa Manase alisahau kusalitiwa kwenye ndugu zake walimsaliti. Haleluya. Nakumbuka siku moja wakati ndugu zake walipigwa na njaa. Napenda Mungu kwa sababu anawekanga hali ambayo itakufanya ukutane na wasaliti wako. Bwana, haleluya. Nakumbuka siku moja mimi nikiwa nimezaa mtoto huyo na mtoto namba 2, nilikuwa naishi kwa rental kule Kayole, na mwenye nyumba akaniona vile ninavaa, maana pastors unavaanga vizuri, ama nimevaa mbaya? Na pastor yenu sijawahi muona kama hajang'ara. Siku zote naonanga pastor yenu anakuanga ameng'ara. Hata mimi siku zote wale wananionanga wanakuanga nimeng'ara. Sikia. Wakasema la tenants wakasema stima inaenda sana. Sasa landlord amekuja wanagombana, stima inaenda sana. Maana ilikuwa stima ya mita, si ya token. Yaani mnasoma mnatumia wote. Akakalisha mkutano na madamu ya kwangu alikuwa mgonjwa. Sasa madamu ya kwangu hakutoka akuje kwa mkutano, ni mgonjwa. Lakini shida madamu tena katika hali ya kuwa mgonjwa alienda tena kuoga na bafu iko nje. So alipita karibu ni mkutano akaenda kuoga.
Bwana Yesu asifiwe. So aliporudi kwa nyumba na mkutano wa landlord unaendelea, watu waliokuwa kwa mkutano wakasema, sisi hatunako makosa. Mtu mwenye anamaliza stima hapa ni huyu pastor. Ako na pasi ya stima, ako na heater. Kitu gani kingine kinamalizanga stima?
Microwave.
Hizo vitu. Na unajua sina. Na hata singekuwa na uwezo ya kuafford pasi, kwa sababu nilikuwa ninahubiri kanisa linanipea shilingi 2,000 kule Isili. Yaani haiwezi lipa hata nyumba. Landlord akatangaza hatari, akasema kesho nikija nisiwapate kwa hii nyumba, mhame nyumba yangu. Nikakuja jioni, madam akaniambia landlord amesema tuhame. Nikamuuliza kwa nini tunatumia stima vibaya. Nikamwambia amesema atakuja saa ngapi? Saa 5 kufunga nyumba. Nikangoja landlord mpaka saa 7 hakuja. Nikatoka kwenda Isili. Kutoka hivi kwenda, landlord akaingia na kuweka kifuli kwa nyumba, zikawa kifuli ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mimi kurudi jioni, nikakuta nyumba imefungwa na bibi ameenda kwao ya Nairobi, yani ameenda kwa dada zake, na sina simu na yeye hana simu. Sasa na mimi nikajua tu anaweza kuwa ameenda kwa dada zake, na mimi kawaida ya Nairobi hii ukienda kuona washiriki ni kurudi saa 3 kwenda juu ya Nairobi. Kwetu huko ukienda kutembelea mshiriki saa 11 utaitwa mwendawazimu. Lakini sasa Nairobi ndio saa ya kutembelea washiriki. Ilibidi nikae nje niimbe. Nikaimba. Baada ya kuimba nikaanza kuomba. Niliomba mpaka asubuhi. Na yeye alilala Kangundo Road mpaka asubuhi. Gari yake iliharibikia Kangundo Road. So wote tulilala nje. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya sisi kulala nje, maisha iliendelea na tukapata nyumba ingine, yaani ni kati. Na siku moja bibi yake akawa amefungua shule na kuna vitu anahitaji, na hizo vitu anazihitaji zinapatikana kwa ofisi, na unapoenda kwa hiyo ofisi, mtu wa kwanza kufikia ni bibi yangu. So akaenda kufika hapo, angalia hii ni nani, akapita akaenda mpaka ndani, akauliza vyenye anataka, wakamwambia vitu unataka umeviacha tu hapo kwa deski hapo mbele, rudi tu hapo utapewa. Akarudi kwa bibi, akamuuliza kuna vitu na bibi akamtengenezea. Alipomaliza akamwambia, na unanijua kweli? Akasema nimekusahau kidogo. Akamwambia mimi ni yule ulifungia nyumba nikamaliza nje mwezi mmoja, lakini siwezi lipisha. Na tangu uliponifungia nyumba, Yesu alinibariki, siko tena kwa rental, ninaishi kwangu. Unaposahau mateso uliyoyapitia, ni mlango ya kufungua baraka zako ambazo ziko mbele yako. Bwana asifiwe sana. Alisahau kusalitiwa Yusufu, Bwana akamfungulia milango. Na hao walipokuja wanasikia njaa, aliwauliza, Biblia inasema alisonga kando, alifukuza watu, tokeni kwanza. Walipotoka akalia. Bwana asifiwe sana. Na akawauliza, mnanikumbuka? Nataka unipate vizuri. Ukisahau mateso ulioteswa, waliokutesa watakapokuja katika meza yako, utawauliza mnanikumbuka, na hawatakukumbuka, lakini Bwana amekuinua. Mwisho, alisahau toiling and false accusation Both in prison and in the house of Potiphar. Toiling ni kazi, si ndio? Alisahau kazi ngumu alizozifanya katika nyumba ya Potifa na katika jela. Bwana asifiwe sana. Peperusha bendera ya Yesu. Yusufu alifanya kazi nzito, lakini napenda Mungu kwa sababu ya jambo moja aliyemfanya akaingia katika jela. Alipofika katika jela, ndoto zilifanya kazi ambazo aliona miaka zilizopita. Akaletewa watu wawili wakaja kwake. Akaambia mmoja utafungwa na mwingine utafunguliwa. Akaambia atakayefunguliwa, utakapofika nyumbani unikumbuke. Praise the Lord. Lakini alipofika kule alimsahau. Lakini hali ya Mwenyezi Mungu ilifanya, maana Mungu anataka kumsaulisha kazi nzito ambazo anazifanya katika jela. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Gonga jirani yako mwambie jibu lilikuwa amen. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka pale, ako ndani ya jela. Bwana anataka kumsaulisha mateso ya jela. Wakati kule nje Farao anaota ndoto, mtu huyo aliyekuwa ameenda ametangulia na akamsahau. Mungu akamkumbusha, katika jela kuna mtu. Ambia jirani yako, katika jela kuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pana ambapo unafikiria kuna mtu, Yesu anaweka mtu, mtu ambaye anakuja kukuondolea shida zako zote. Haleluya! Katika jela kuna mtu. Alipotoka ndani ya jela, anakuja akiwa na uoga, maana unaenda mbele ya mfalme, mfalme aliyekufunga, lakini lazima uende kwake. Unaenda na kutetemeka, kumbe anayetetemeka ni huyo aliyekufunga, maana wewe unaenda kutumikiwa, umuonyeshe yale Bwana anatenda. Ola, sikia, listen. Farao alikuwa ameingiwa uoga na ndoto zake, na ameita wakina Mackenzie wa siku zile. Najua watu wanaona kama Mackenzie ni kitu very funny. It is not. It is biblical. Wewe ni mwalimu ya Biblia. Mwalimu ya Biblia, si mnaambianga wanafunzi kule siku za mwisho manabii watatokea wa uongo. Na unajua watu wengi watasahau upendo wa kwanza, na watu hao wengi watafuatana na manabii wa uongo. Na ukienda kwa listi ya wanaofuatana na manabii ya uongo ya Kenya ni Waluhya. Maana Waluhya ndio wamekufa sana kule kwa Mackenzie. Saa hii nikikwambia kuja hapa nataka nikuombee Yesu akuondolee hizo shida zako, utaona yangu si ngumu nzito sana. Ya yule pastor mwingine ya Mombasa yule ndio muhimu. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. We cannot judge Mackenzie or Joshua. Anaitwa nani? Ezekiel. Ezekiel, ndio. We can't judge them. Kwa sababu hata kwa hii kanisa pastor kuna watu na vitambaa ya Ezekiel. Ama niwaonyeshe? Hello? Siku moja nikiwa kwa TV nikaona mtu ninapenda sana. Ni karani ya assembly mtoani. Napenda sana. Naona katoto kake kakiwa kule kwa Ezekiel. Kanasema mama yangu hana kazi. Nikiangalia hapo naona na huyu si ni bibi ya karani fulani kwa TV. Lakini unajua hao watu ukiwaambia kujeni hapa tunataka kuwaombea mupate kazi, hawatakuja. Na hata wakija watakuja na doubts. Do you know what gives you what you want? Unajua kile kinakupa kile unataka?
Hebu sikia. Unajua kile kinakupa kile unataka ni wewe mwenyewe. Hata pastor hana. Ni wewe, uhusiano yako na Mungu, imani yako na Mungu. Ukiamini Yesu atatenda. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi Biblia inasema wamepotea kwa kukosa maarifa. Makenzi wa huko wakaitwa na Farao wakasema vitu opposite. Makenzi walikuwepo tu hata siku zile za Elijah. Makenzi wa siku za Elijah. Ama hujawahi soma walimwaga walilete kuni wakamwaga maji wakaita moto izichome. Hujawahi soma? Wakaita mpaka asubuhi. Elijah akawaambia ongezeni. Elijah ama ni Elisha, naweza kuwa nasema uongo. Niko sawa? Ndio mwalimu ya Biblia akiwa hapo unaweza sema uongo akushangae. Wakaita mpaka akawaambia Mungu wenu anaweza kuwa ameenda kulala. Oh, iteni zaidi. Unajua saa zingine watu wengine Mungu yao anaendaga kulala. Praise the Lord. Mungu wetu halali. Mungu wetu is alert today and forever. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda Mungu kwa sababu naangaliangi ni boma gani ataenda. Unajua angelikuwa mwanadamu angeangalia boma gani ataenda. Ataangalia ni boma gani niko na nyumba nzuri, niko na gari. Hilo ndio boma ataenda. Hata huko Skimu tunakuanga na matanga. Na unajua Nairobi hakuna. Skimu tunakuanga na matanga na kuna kuanga na mahali wachungaji wataenda kukulia. Sasa wanaangalianga boma gani wataweka wachungaji waende kukulia. Wanaangalia nyumba iliyo nzuri, mahali ambapo sahani zinaoshwa vizuri, hapo ndio watasema pastor ataenda kukulia. Na unajua ujinga wanasemanga pastor ataenda kukulia alafu wanamfuata. Badala wawache pastor akulie hapo peke yake, wanafuata yeye na wanasema ni pastor ameenda kukula. Sijui pastor ndiye atakula hiyo chakula yote ama hao pia watakula. Na wewe kama uko na nyumba ya chini hauangaliwi. Napenda Mungu kwa sababu haangalii hivyo. Haangalii ni wapi wewe unatoka. Maana wanadamu wataangalia wewe umekuja aje. Haleluya. Lakini Mungu haangalii vile umekuja. Anaangalia kile kilicho ndani yako. Imani yako inasema namna gani? Na wewe ni mtoto ya nani? Haleluya. Biblia inasema ya kwamba akiwa ndani ya gereza, alipotolewa, alipokuja nje, akaambia mfalme njaa inakuja. Na mahali ambapo tulisoma ikasema, kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa. Haleluya! Nataka unipate vizuri. Kabla ya kuja miaka ya njaa, kuna miaka inayokuja ya njaa. Hauijui, wacha nikuambie. Biblia inasema kuna wakati wa taabu. Praise the Lord, ambayo haijakuweko tena. Sijui kama umewahi Danieli 12, wakati vitabu itafunguliwa ni wakati wa taabu. Nataka unipate vizuri, wakati ule wa njaa, wakati ule wa taabu unapokuja, wewe utakuwa umemzaa mtoto gani? Peperusha bendera ya Yesu, sema amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda Mungu kwa sababu ya kitu kimoja, alimpa Yusufu mtoto ya pasta. Ama sio? Bibi ya Yusufu alikuwa mtoto ya si priest ni pastor. Na akamzalia Manase.
Kabla ya kuja wakati wa njaa. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu alijua wakati wa njaa hakuna vile huyu mama atakula. Maana mtu akizaa wakati wa njaa si ni tabu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wakati wa njaa ukifika, kama Mungu hajambariki, hata sahau yale Mungu alimtoa ndani. Wakati wa njaa unakuja. Hebu angalia jirani yako kwa uso, mwambie wakati wa njaa unakuja. Bwana asifiwe sana. Kabla haujakuja, Mungu akupe Manase. Usahau tabu zako zote. Usahau mateso ulioteswa. Usahau shida ulizozipitia. Usahau mapigo uliopigwa. Ili wakati huo wa njaa Bwana atakuwa amekushibisha. People will depend on you. The world will depend on you. Praise the Lord. And the times za njaa ya hapa, watu wakidepend kwako, jua ya kwamba njaa ya kule Mungu atakapoyaita majira, utakuwa mahali ambapo hapana njaa, kwa sababu ulisahau yale uliyoyaona mazito. Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Mbinguni kutakuwa na njaa. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi mbinguni kutakuwa na njaa? Mbinguni njaa kwa sababu kuna mgawanyiko. Watagawanywa. Kuna wale wataishi kwa kushiba, kuna wale wataishi kwa njaa. Praise the Lord. Toroka njaa kabla haijafika wakati wa nini? Wa njaa. Are you getting something? Praise the Lord. Sisemi mbinguni ni vile mnasemanga miguru michere waledia. Maana michere kama iko kule mbinguni lazima kuna wapishi. Na mahali kuna wapishi kuna kuni na kuna moshi. Sitaki kuwa mpishi ya mbinguni, nataka nikae na Yesu nikisifu na kuimba vile Biblia inasema usiku na mchana. Na ndio Biblia ikasema heri wenye njaa. Praise the Lord. Maana watashiba, si ndio? Bwana asifiwe sana. Hebu kuwa na njaa na kiu ya neno la Mwenyezi Mungu, na wakati huo tutashiba. Wakati watu watakuwa na njaa ya neno la Mungu, wewe utashiba. Wakati watu watakuwa na kiu ya maombi, wewe utashiba. Wakati watu watakuwa wanaumia na kuteseka na kusaga meno na kusema tuma huyo mtu alitumaga alete maji, alikuwa nani kwa kidole? Alikuwa kwa Abrahamu. Lazaro, wakati utaanza kusema tuma Lazaro aniletee maji kwa kidole, tuanguke kwa ulimi yangu ninakauka, watu watakuwa wanaimba haleluya, haleluya, haleluya. Mama yangu mzee, kijana, jitayarishe ili njaa isikupate. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Utakosa njaa ukisahau maisha yaliyo mazito, ukisahau. Unajua kuna watu walikuwa walevi hapa na wanakumbukanga kulewa. Si unajua wakati ulikuwa unalewa ulikuwa na pesa. Na si unajua haulewi na hauna pesa. Mpaka unaanza kusema I wish ningekuwa ninalewa vile nilikuwa nalewa. We sahau. Praise the Lord. Na Bwana atakubariki. Kesho mnaanza revival, mtapiga magoti muombe, lakini saa hii tusimame tumwabudu Mungu. Praise and worship.